Mama Samia hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nashukuru sana, yaani nimefurahia sana chama chetu cha Mapinduzi kuchagua kiongozi bora katika mkoa wetu wa Manyara, mtu mpenda maendeleo ambayo tunayemtambua katika ufanyaji wake wa siasa. Kwa kweli tumefurahi sana. Yaani hapa mimi nilipo nimefurahi kuliko ninapotazama.
Amina.
Nimefurahia jambo la uamuzi wa serikali yetu wa Chama cha Mapinduzi kutuchagulia mtu muhimu kama huyu.
Amina.
Kwa kweli tumefurahi, na pia tumefurahia hata wenzetu wengine kama ndugu yetu Leng'anasa ni mtu muhimu sana, lakini kura haijatosha. Na hiyo pia tumefurahia kwa kura nyingi aliyopata, ni mtu wa muhimu sana.
Ndio, ndio.
Na pia tunashukuru viongozi wetu walioko meza kuu ambayo ndio walezi wa Chama cha Mapinduzi, umoja ulioko, wameboresha chama, kimekaa vizuri. Kwa kweli chama chetu tukiona watu wanapendana ni jambo njema sana. Kwa kweli tumefurahi, maendeleo yanakuja, hamna chochote ambacho kitakachoharibika, maana kweli serikali wametuchagulia viongozi bora wenye malezi mazuri kwa watu na wenye uelewa mkubwa. Kwa kweli tunashukuru wana Simanjiro kujitokeza kuja kufanya kumpokea kiongozi wetu wa muhimu Simanjiro. Mimi kweli nimetembea, kuna siku moja nimetembezwa na baba yangu huyu Toima. Nimeona maendeleo aliyofanya Simanjiro ni makubwa sana, ambayo kwa vile tu watu wengine wa mbali hawajaona, lakini alichokifanya ni kizuri sana, kwa sababu amesababisha watu wetu maskini kuingia kwenye level nzuri na kujenga maendeleo. Shule alizojijenga Simanjiro tunasema tu ni Mungu ndiye anajua. Wakati ule alipozijenga haipo kwenye uongozi, sasa hivi iko kwenye uongozi. Kwa hiyo patazidi kuwa pameboreka zaidi.
Zaidi na zaidi na zaidi.
Kwa kweli tumefurahi na pia tumefurahishwa na jambo la chama chetu cha Mapinduzi kutuchagulia viongozi kama hawa. Yaani tunaunga mkono na bado tuko nao. Mimi mwenyewe nimetembelezwa na mheshimiwa kuangalia shule alizojenga, mpaka nimepata wivu na mimi nikajenga shule. Nimejenga shule nikakabidhi serikali kwa Chama cha Mapinduzi,
Safi sana.
shule mzuri, nyumba za walimu, na nimepata somo hilo kutoka kwa mzee wangu Toima. Nimefurahia jambo lake, ni jambo njema kwa kweli. Mzee Toima tuseme ni mtu mzuri sana. Nashukuruni sana ndugu zangu kufika sehemu ya maeneo haya kwa ajili ya kuja kumpongeza mtu wetu muhimu sana. Asanteni sana na nashukuruni sana, na nashukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kufanya mageuzi mazuri anayofanya sasa hivi.
Ashe makofi.
Asanteni sana.
Ashe tu.
Oya she, ashe, oya she, oya she, ashe, oya she.
Oi ashe. Ashe. Oi ashe. Entoki duo Enkai sidai oleng. Oi ashe. Ashe naleng Olaitoriani. Oi ashe. Kitamayiana. Oi ashe. Ashe. Oi ashe. Ashe naleng. Tooshoki duo Enkai kumok engululu. Itaasha Enkai. Ashe naleng Ashe. Oi ashe. Ashe naleng Oi ashe. Maikuna taaduo iltung'anak pookin ojoito ashe. Ashe. Oi ashe. Ashe. Adolta ajo kilepakita olchani. Tijing'a duo entim peno. Ina mama oye! Matejo taaduo pookin ashe. Entito loiboni tebelibela duo peno. Tijing'a duo peno.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kijo naishoo yiok ena ng'asiata mayetu dukuya olaenye
Mstari wa 25, Eliya akawaambia manabii wa Baal, nichagulieni ng'ombe mmoja mkatengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baal tangu asubuhi hata dhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu. Amen.
Samuel, alafu peelotu loo papa pee kiomonoki Enkai amu tadekenya duo peidip entomono Enkai.